Mtazamaji, tuko na shabiki wa Young Africans hapa, mzee wa kunyosha. Tunakuzungumza naye masuala mengi ya kimichezo kuhusiana na kandanda kijumla, tukianzia na mechi za kirafiki ambazo zinaendelea hivi sasa kwa Simba na Yanga kwa kujiandaa kwenye michezo inayokuja kwa maana raundi ya 32 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana mzee wa kunyosha, mambo vipi bwana?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa, niko kamili gado.
Bwana mambo yanaenda.
Mambo fresh.
Bwana, tukianza na Young Africans bwana, kocha wenu Romain Folz bado yuko ndani ya klabu yenu ya Young Africans. Ili jambo bwana unalizungumziaje, na ili hali nyinyi mlipigia kelele kwamba kocha aondoke, lakini bado anabaki ndani ya timu yenu kama kocha mkuu?
Yani jinsi ambavyo unavyoniambia hapo kwanza, manake yani natamani si nilie, si natamani si nifanyaje. Yani kwanza yani naumia, yani naumia kuliko maelezo. Mimi nilikuwa nataka yani manake nafikiria hiki kipindi hiki viongozi wangefanya jambo, awe wameshaachana na huyu kocha, wameleta kocha mwinginewe kwa kipindi hiki ili twende sawa. Lakini kama wanaendelea kumng'ang'ania huyu, kuna jambo linakuja kuwakuta ambalo jambo kubwa sana, watakuja kusema wenyewe yani. Watakuja kuchapana bakola pale.
Ah bwana wewe bwana mzee wa kunyosha, mbona unatisha sasa kwa kusema mtapata kocha?
Mimi sio kama natisha. Wewe mwenyewe si unaona mimi nilianza ni kama masiala tu, nikaambia jamani mapema sana yani. Toka mechi ile ya kwanza Rwanda kule alivyocheza. Nikamwambia huyu kocha hamna. Huyu kocha hamna, kuna watu wakabeza, kuna watu wakaniziaki nini. Lakini dakika ya mwisho umeona mwenyewe msururu mwanake karibia 90% ya wanayanga wote kocha hawana imani naye kabisa. Ila viongozi wao wanamng'ang'ania, sawa, ngoja tupige mechi tano kwanza mfululizo, akili tukae sawa.
Kwa hiyo mnaweza mkapigwa mechi tano mfululizo?
Tunafungwa tu, sio kuna kocha mule. Kuna kocha mule. Mule kocha hamna.
Lakini kocha Romain Folz kama mnamuonea hivi, ameshinda mechi takriban 8.
Ameshinda mechi 8 sawa, ameshinda kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kila siku mimi naongea ile timu, hata nikipewa mimi nisimamie pale mechi, manake kama anacheza na opportunity ambayo manake hana uwezo, nitamfunga tu.
Kwa hiyo hata uwe kocha ndani ya klabu ya Young Africans mnashinda.
Mtashinda tu, na kwa sababu sinategemea unacheza na mpinzani gani. Mpinzani kama ana uwezo, unategemea nini manake? Wachezaji wanacheza kwa uwezo wao. Mbinu za kocha mimi mule sijaziona. Mpira unacheza Yanga sio ule mpira ni manake Musa achia twende kwao, Musa achia twende kwao, sijauona. Mimi naona tu mpira bubu bubu kama vile manake ndondo kapu, rafiki yangu ndio nini sasa?
Ah bwana mzee kunyosha bwana, ndio mnafikia huko.
Mimi huwa mimi nanyoosha kweli, mimi nanyoosha kweli. Sitakagi masiara huwa kwenye jambo langu. Mimi naongea kabisa. Viongozi, huu ndio wakati ambao wa kocha ule kumfungishia vilago vyao. Kama anataka hela nyingi aende akadaie FIFA. Sisi tushazoea kwanza kudaiwa FIFA huko, tumeshazoea. Wamfungashie vilago vyao aondoke. Kiukweli kocha manake hafai, afanani na ile timu. Timu ni kubwa, timu ina uwezo mkubwa, timu ile pale ile inahitaji kocha ambaye manake mwenye experience kubwa. Sasa hizi hapa tunaenda kwenye mashindano manake ya klabu bingwa huko. Tukifanya masiala makundi hatutoboi.
Ah bwana mzee kunyosha bwana.
Ukweli ndio huo sasa, mimi ndo nakwambia.
Hata makundi ya mtoboi.
Si wale tunacheza na hao Malawi wale. Watatutoa nishai hapo hapo, utakuja kuniambia.
Ah?
Kwa mpira gani sasa? Tumecheza hapo na TRA tu mechi ya kirafiki hiyo hapo hiyo. Tumelibambika hapo. Hebu niambie yani. Sasa mule kuna kocha mule.
Kwani kutoa sare mechi ya kirafiki ndo umhukumu kocha kwamba hana uwezo?
Uwezo wake ndo tayari. Yaani maana yake unajua wanasema hivi nyota njema huonekana asubuhi. Ndio imeshaanza hiyo. Yaani maana yake ni nyota njema maana yake. Kaanza na sare ya Mbeya City, sasa hizi kaja akacheza na TRA mechi ya kirafiki, katoa sare. Haya, tukitoka hapo tunaenda kucheza mechi klabu bingwa huko. Utashangaa naye pengine anagongwa, biashara inaisha. Washangaa maana yake makundi hatuendi. Tutaishia hapa hapa. Na mimi naombea bora tuonge tusiende makundi, kwa sababu kule kama tutaenda na huyu kocha tunaenda kutia aibu, tutaenda kula 3-5 kule.
Bwana, yaani wewe kocha umpendi kabisa yani.
Simpendi kwa sababu uwezo wake mdogo, timu kubwa. Ile timu ni kubwa, timu ina wachezaji wakubwa, wachezaji ambao yani manake wanahitaji mwalimu mkubwa. Yule mwalimu manake aje apatie CV kwetu sisi ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Wenzia alipata bahati kweli, wengine wamepata majina kupitia timu yetu, umeshaona, lakini walikuwa na mbinu nao. Sasa huyu hata mbinu hana, mpira wake ni aina moja tu. Huo huo ukimkariri biashara imeisha.
Lakini Pantev kocha wa Simba wao wameamua kumleta ndani ya klabu yao Simba kwamba hawajaangalia CV yake, wameangalia uwezo wake wa kufundisha kule Botswana kwenye klabu ya Gaborone. Umeona kwamba ana uwezo, umemleta. Lakini kwa nini msimvumilie Romain Folz kama ambavyo Simba wao wameanza na kocha wao huyu Pantev na kumleta ndani ya klabu ya Simba?
Hapa Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. Simba wana mipango yao, Yanga nao wana mipango yao. Hatuwezi manake kusababisha eti Simba kwa sababu wameenda wamemchukua kocha ambaye manake hana uwezo, yani tuseme manake Profile yake ni ndogo, wamemleta kwao, na sisi eti basi tumvumilie huyu kwa sababu profile yake ndogo. Iko ni kitu tofauti. Simba wana mipango yao, Simba wanatengeneza timu yao. Kwa hiyo yoyote anaweza akaona manake anaweza kwenda nayo. Kwanza Simba hawana shida sana ile kivile. Wanaweza kumleta kocha pale kama kimvuli tu. Yuko Matola pale, wameshapita makocha kibao, ana uzoefu mkubwa, wachezaji kibao anajua. Kwa hiyo sio tatizo kwa ni Simba manake kumleta kocha pale. Anaweza akawa kocha pale kama kocha kimvuli tu, lakini kila kazi akaifanya nani? Matola. Si ushaelewa? Tofauti na sisi. Sisi tayari Yanga yetu tayari tulishaijenga standard yetu ambayo manake tunacheza mpira namna gani. Sasa unakuja wewe tena unakuja na mpira wako sijui manake ueleweki, sijui mpira Jerumani, sijui mpira wapi, sijui nadhani hata ueleweki. Kocha Minuno basi mwanzo mwisho toe Minuno tu.
Kocha nani?
Minuno sio ndio jina lake sasa wanamuita kocha Minuno pila Minuno. Au hiyo hujui.
Ah, bwana wewe.
Kocha Minuno na pila Minuno. Sasa wewe manake ni nani manake atakaa manake ni yani unakaa unashikilia ni kisukari kinapanda tu muda wote, kisukari kinapanda tu, yani unaangalia mechi kisukari kinapanda. Bwana viongozi, huyu kocha mfungasheni vilago aondoke tu. Ikiwezekana hata yule kocha yule nani mkurugenzi wa ufundi ndio aje awe kocha mkuu. Maana uwezo wake ni mkubwa tu.
Huyo mkurugenzi wa ufundi nani huyo bwana?
Si yule Msomali, si yule Msomali yule, si yuko pale.
Ah, mmefika huko tena?
Kama unaona maana yake ni shida kupata kocha saa hizi, basi hata yule mkurugenzi wa ufundi wampe timu.
Bwana kuna Nabi bwana, Narsi Nabi ndani ya Kaizer Chiefs umeachana naye kabisa, umempa thank you. Lakini kuna Gamondi ambaye bila shaka nyinyi mnapeana peana, nyinyi ni ndugu, mnaweza pengine mkakaa chini, mwingine amchukue Nabi, mwingine amchukue Gamondi, mambo yaendelee vizuri. Hayo huwezi kuyazungumza kwa viongozi wako, labda wakakusikiliza,
Nabi saizi profile yake ni kubwa. Si ushaelewa? Nabi ni profile kubwa. Nabi sio kirahisi rahisi tu anaweza akarudi tena pale. Nabi anahitaji kibunda. Kibunda cha kutosha. Kwa hiyo mimi nafikiri maana yake kwa Nabi, nadhani kwa Nabi kuna changamoto. Nabi profile kubwa afu watu washafika fika sana wengi, yani kama huko si Tripoli si Libya huko inamtaka. Kwa hiyo kwa Nabi mimi nadhani ishakuwa ngumu, na ndio maana viongozi manake hawajatoa tamko lolote kuhusiana na Nabi. Kuhusu Gamondi, Gamondi hatumuhitaji kwa sababu moja. Gamondi aliondoka pale kwa sababu yake mambo ya nje ya uwanja. Kwa hiyo kumrudisha tena manake unarudisha kile kile ambacho ulichokiondoa. Kwa hiyo kwa Gamondi ondoa. Mimi kama ni manake, yani kama wanataka viongozi kweli kabisa waniletee lile jamaa lile liliondoka lile ambao usachia twende kwao.
au muende kwa afisa habari wenu ALLY Kamwe, maana ALLY Kamwe alisema yeye kwamba anaweza akafundisha hata Simba. Labda nyinyi mngemchukua kwanza ALLY Kamwe akae pale kwenye benchi la ufundi aifundisha Young Africans ili aweze kukuza CV yake ya ukocha ndani ya klabu yenu ya Young Africans, ili muangalie ubora wake kama kocha mkuu wa klabu ya Young Africans ALLY Kamwe, na bila shaka itakuwa maajabu na atafanya vizuri pengine.
Ah, kuna deki. Yaani ndugu yangu, yani kweli mwanangu umechoka pale. Yaani ALLY Kamwe kweli ndio mpe timu kweli zile. Yule hata ukimpa timu na ndondo kapu.
Sasa nasema anaweza kufundisha bwana.
Ah, wewe bwana wewe wapi bwana wewe? Mimi nimemwona wapi bwana wewe? Unajua ngoja nikwambie, hizi kozi za ukocha hizi hata mimi nikitaka manake naenda. Hizi hazina mwenyewe. Ndio maana ni hapa Tanzania hapa makocha wanaambia wako wengi. Hata kwenye nani vyombo vya habari vya wachambuzi wengi ni makocha, umeona? Lakini hatuwaoni wakisimamia timu, wanasema hao ni makocha, ni makocha. Kwa hiyo kwa sababu elimu anasema haina mwisho, elimu mtu yeyote anaweza kuipata. Oh, amepata elimu ya kocha lakini sio kwa kufundisha Yanga bwana. ALLY Kamwe hawezi kufundisha Yanga. Sitakuwa balaa yule kashazoea kuongea, kulopoka, basi hiyo ndo kazi yake. Sio ya kulopoka na kuongea ndo kazi yake hiyo.
Kazi ya kufanyaje? Ah, bwana
Sasa mpe timu ile pale. Sasa wewe mtu wewe msikilize, yani maana yake kabisa unatoka hadharani unasema
Si ana vyeti bwana. Shida si vyeti.
vyeti, kwani kuna watu ambao wana zero na wana vyeti? Hilo ni tatizo. Mtu kamaliza form 4 form 6 ana zero vyeti, cheti anacho. Hiyo sio tatizo. Tatizo je, una CV ya kufanya kazi? Hiyo ndio muhimu yani, maana una uzoefu wa kufanya kazi. Sasa ule uzoefu wake ni kuongea na kuepuka.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na haya ambayo yanaendelea hivi sasa, kwa maana ya mechi za kirafiki na maandalizi ya raundi ya 32 ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili kufuzu hatua ya makundi.
Abi Simba nampa nafasi ya kufuzu, wala sina hata doubt naye wala nini, Simba atafuzu tu. Ila sisi kama tunaendelea na huyu kocha huyu wanamuita sijui Osman Bey, sijui Osman nini sijui. Yaani ni ile angeenda nani kuendelea kule na issue zake ambazo za movie.
Mnamwita nani?
Mimi nasikia tu kwenye mitandao wanamuita Osman Bey, umeshaona kocha Mikau ni nini nini Minuno sijui. Unaona majina kibao sasa hizi hapa nao yani. Sina yeye mwenyewe kama anasikia hivyo. Angekuwa anasikia kama mimi ningeshafungasha manake vilago vyangu ningerudi kwangu. Maana watu hawakuhitaji.
Watu kama hawakutaki maana yake ndio hiyo wanakutunga majina ya ajabu ajabu.
Kuna
Baada wakupe majina ya sifa, wanakupa majina ambayo ya ajabu ajabu.
Hapo hapo tunapomalizia, kuna watu wanasema kwamba Christmas hata kula. Wanaendelea kuweka msimamo. Kwa nini wanasema Christmas hata kula? Ndio mechi ya Simba itamuondoa?
Sasa unadhani wewe tena Simba leo kutane na huyu kocha huyu? Simba anapiga makofi hivi. Nakwambia hivyo, anapiga makofi. Simba kutane na huyu kocha huyu hapa. Yaani mimi sio hata sina hata nani wala nini. Kwanza nisikie maana hata mpira siangalii. Najua moja kwa moja tunafungwa. Umeona?
Bwana, shukrani sana.
Asante.